Yes, bana, baada ya sitofahamu nyingi kuhusiana na mchezaji ama kiungo wa klabu ya Yanga, namzungumzia Feisal Salum Toto ama Feisal Abdallah, watu wengi wamependa kumuita hivyo. Maneno yamekuwa ni mengi sana baada ya ukimya wake mwingi, haonekani kambini wala haonekani, hajulikani ipo wapi actually. Siku ya leo bwana Feisal ameweza kuposti video kupitia kwenye moja ya kurasa zake. Ameonyesha design kama ni mjengo ambao sitofahamu zikawa nyingi sana, watu wanasema anachokifanya Feisal ni nini, kwamba anatamba au imekuwaje? Mzee mwenzangu unasemaje?
Ni bonge moja la mjengo ambalo Feisal Salum Feitoto ameuonyesha, na nyuma yake kuna pita nyimbo ya gwiji Mwana FA mbunge, ile ambayo anakuambia kwamba anaanzaga anakuambia pesa sio matako.
Kumekuwa na comment nyingi sana baada ya Feisal kuposti video hiyo. Comment nyingi zimekuwa ni za kumtupia lawama. Wapenzi wa klabu ya Yanga na wanachama wengi wamekuwa na laumu, wanampondea, wanamtukana, wanasema kwamba Yanga imekulea kwa sasa umeikimbia. Maneno yamekuwa ni mengi sana kwa Feisal Salum. Wewe unahisi kwamba alichokifanya Feisal amekosea ama amepatia?
Ukizungumzia kwanza wachezaji wakubwa katika nchi yetu ambao wana mafanikio, huwezi kuliacha kulitaja jina la Feisal Salum, na mafanikio hayo yote ameyapata akiwa katika klabu ya wananchi, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young African, ndio klabu ambayo Feisal amepata mafanikio makubwa sana.
Of course.
Hata leo hii tunaona video yake kama hii akiwa yuko kwenye bonge wa mjengo wake mkubwa ambao haujajulikana uko Dar es Salaam ama uko Zanzibar. Lakini ukiangalia huo mjengo hakuna sehemu nyingine ambayo amefanya kazi tofauti ya Yanga. Kwa hiyo ukiangalia mafanikio hayo ambayo ameyapata ambayo anatuonyesha sasa hivi ni kwamba ameyapata ndani ya Yanga. Hii ni kwamba kama anawaonyesha hivi watu kwamba mimi japokuwa sasa hivi sichezi ndani ya Yanga, lakini Yanga imenipa mafanikio, mjengo huu hapa. Na hii labda pengine sio kutamba, ila anataka kuwaonyesha watu kwamba mimi niko vizuri.
Kesho klabu Yanga wametangaza kwamba kuna kitu ambacho walikuwa wanakisubiria kwamba siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, na kesho ndio siku ya tatu. Haijulikani kwamba kitu gani kinakwenda kutokea. Mathalani waende kutangaza kwamba Feisal anarudi. Unahisi kutakuwa na shamla kiasi gani?
Na hii ndio watu wengi wanaidhania kwamba ni kitu ambacho kinaenda kutokea kesho, kwa sababu ukiangalia Yanga wameahidi kwamba siku tatu zijazo tutakuja kufanya kitu ambacho wananchi watafurahi. Na wananchi sasa hivi wanatamani sana huduma ya Feisal Salum. Wananchi sasa hivi wanatamani vitu vingi sana kutoka kwa Feisal Salum. Hata ukiangalia mechi ambazo zimepita hapa katikati, wananchi walikuwa na wasiwasi wakiona kabisa kuna pengo la Feisal Salum. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho tunatazamia kukiona wananchi walichowaahidi mashabiki wao, Yanga walivyoahidi mashabiki wao, ni kuhakikisha wanalitaja tena jina la Feisal Salum, wanarudisha tena katika klabu yao hiyo ya Dar es Salaam Young Africa, kwa sababu Feisal mgogoro wake ni mgogoro ambao sio kama ni ule kwamba hauwezi tena kurudi kwenye kikosi, hapana. Ni yeye mwenyewe aongee vizuri na viongozi, apate washauri vizuri, lakini pia matakwa yake ambayo anahitaji yatimizwe, ili mradi aweze kuhakikisha anarejea tena kwenye kikosi cha Yanga.
Kikosi cha Yanga.
Kwa hiyo sakata la Feisal ni la kurudi, yani sio sakata la kusema milele na milele hawezi tena kama ambavyo wachezaji wengine wanatoka kwenye klabu yao. Feisal muda wowote tuone akitangazwa tena katika kikosi cha Yanga, na nadhani hilo ndio tukio kubwa ambalo linaenda kufanyika.
Ya, mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kitu cha msingi ambacho tunatakiwa hufanye ni kuwa mvumilivu na kama bado hujasubscribe fanya kusubscribe, ili mradi uwe wa kwanza kupata taarifa ambayo klabu ya Yanga wameipanga kwamba wanakwenda kuitazama, kuitangaza siku ya kesho. Wewe ndio uwe wa kwanza kuitazama habari hiyo.
Bwana, kwanza umeonaje ule mjengo?
Au mjengo ni mjengo, mjengo ni mjengo. Kama ni Feisal anamiliki ule mjengo, actually ameupiga mwingi. Mjengo ni mkubwa sana, unaonekana kama gorofa mbili au tatu hivi. Design ni mjengo ambao kwa pesa za kawaida naweza nikasema si chini ya bilioni 1, kwa maana kwamba bilioni 1, bilioni 2 kwenda mbele inaweza kafika hivyo.
Kwenda mbele huko.
Kwa kiwango cha Feisal kumiliki mjengo kama ule si mbaya, kwa sababu tunafahamu uwezo wake, labda kutokana na ule mshahara wa milioni 4 kama ni kweli, maana
Hivi angalia, mshahara milioni 4 kweli unaweza ukajenga mjengo kama ule?
Unajua actually mshahara ni siri ya mtu, siri kati ya mwajiri na mwajiriwa. Kwa hiyo mimi siamini kama kweli Feisal alikuwa analipwa kiasi kile cha pesa. Labda tu tuseme kwamba kiasi fulani cha pesa, lakini anataka kiongezwe, mwisho wa siku haya yote yakatokea. Kama ni hivyo basi jamaa atakuwa ni mchumi sana, amedunduliza mpaka kuweza kumiliki mjengo design ile mzee.
Bonge moja la mjengo.
Yeah, of course.
Ghorofa ile.
Gorofa ile.
Wanakwambia kama ingekuwa ni hiyo milioni 4, asingeweza kujenga mjengo wa aina ile.
Yeah, of course.
Na kutamba kiasi hichi ambavyo anaonekana.
Anaonekana anatamba kwenye mjengo wake. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga atakuwa labda wamemalizana naye, wamemuongezea mzigo, kamalizia mjengo wake.
Au kuhusiana na hiko kwamba Yanga wamemalizana naye au bado, Of course yes, lakini tusubiri kesho kwa sababu Yanga wamesema kuna kitu ambacho wananchi wanakwenda kufurahi.
Mjengo sio poa.
Kama ni kweli, maana yake basi Yanga kuna mzigo mzito amemwongezea mshikaji kiasi kwamba mpaka ameweza kuboresha ama kujenga mjengo design ile. Lakini kitu ambacho amekifanya Feisal, inaweza nikasema kwamba upande fulani kama amepatia sana au ametoa funzo kwa viongozi ambao wanakuwa wanawanyonya wale wachezaji wao ama waajiliwa wao, kiasi kwamba kwa kitu ambacho amekifanya Feisal inakuwa mwajiri akitaka kutoa mshahara ama akitaka kutoa kima kwa mtu fulani ama kwa mwajiriwa wake, bila shaka lazima anazingatia kusema huyu mtu lazima nimlipe kutokana na kile kitu ambacho anakifanya. Yeah, of course. Kwa hiyo kama Feisal ameondoka kisa mshahara mdogo, of course ilikuwa ni fundisho. Kama ikitokea kwa baadaye mchezaji akaja kuwa ni mzuri au kafanya kazi kubwa zaidi, bila shaka lazima watakuwa wanampa kitu ambacho kutokana kinakuwa kizito kutokana na kile kitu ambacho anakuwa amekifanya, au vinginevyo Feisal kitu ambacho amekosea kwa upande wangu nahisi moja kwa moja ile kuondoka pasi na kuweka makubaliano Na klabu ilibidi akae chini aseme, jamani wazee, mimi naomba ni baraka zenu nipate kwenda.
Na klabu.
Kama angeondoka design hiyo, sidhani kama kuna matusi ambayo angeweza kuipata kwenye committee design hii.
Na kijana alitoka kwa jeuri kwa sababu unaambiwa milioni 112 aliituma kwenye akaunti ya Yanga kuvunja mkataba.
Yeah, of course, direct.
Yanga wakairudisha.
Direct aliituma.
Yaani msishangae tu gorofa alitoa milioni 112 kwa ajili ya kuvunja mkataba. Kwa hiyo kijana, msishangae tu mjengo.
Baada ya vile wazee wa matawi wa klabu ya Yanga walistuka, wakaeka kikao, wakasema kama kuna mtu ipo nyuma ya Feisal anafanya haya, wakajaribu kumuhusisha labda kama kuna bosi fulani kutoka timu fulani ya kule Mbagala, sisi tutagomea biashara zake ama bidhaa zake kutumia.
Aya. Au inawezekana ile timu ambayo ilikuwa inaelezwa ndio ile nyumba iliyoambiwa kwamba watatoa nyumba au ndio hii?
Lisemalo lipo, kama ni hivyo inawezekana ikawa ni kweli ama sio kweli, lolote inawezekana ikawa ndivyo. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana mambo yakawa ndio hivyo.
Yeah, of course inawezekana ikawa ni hivyo, mzee kaangalia kaona kijana
Kwa sababu kwa haraka haraka huwezi kuona kama Feisal anaweza kumiliki mjengo kama huo. Lazima kuna mkono wa mtu.
Haiwezekani kwa milioni 4. Haiwezekani, lazima iwe hivyo.
Na milioni 12 akapewa cash.
Lakini wewe unavyoona kiwango cha Feisal, kweli ni mtu ambaye anatakiwa abaki nchini kweli kucheza mpira wa ndani?
Feisal ni wa Ulaya ndugu yangu.
Of course, Feisal ni wa Ulaya.
Yaani Ukimwangalia unaweza ukasema wakina Samatta.
Yeah, of course.
Wakina Kevin John wanatakiwa wawe huko. Kama sio Uingereza hata Belgium huko Ufaransa, anakipiga huko.
Of course anakipiga. Pongezi ziende kwa Feisal sambamba na wazazi wake waliomlea na walimu wake ambao wamemkuza design ile, na hii inatoa chachu kwa vijana wengine wa Kitanzania ambao wanacheza mpira. Bila shaka wanatakiwa wafanye jitihada zaidi. Yeah, of course.
Sasa mfuatiliaji, mimi nataka uache komenti yako hapo kuhusiana na mjengo huo ambao Feisal Salum anatamba nao sasa hivi. Uache komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi, lakini kikubwa utuambie unatupata ukiwa kona gani ya Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania, kutoka wapi? Acha komenti yako tujue tunafuatiliwa mpaka sehemu gani. Lakini ili uwe mfuatiliaji namba moja kabisa wa chaneli yako hii bora ya michezo, unaweza ukabonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza na alama ya kengele ili mradi uweze kupata notification yetu kila wakati.